Haya. Naangalia wengine hapa. Joshua alikuwa nani? Una hilo Joshua? Sasa hujui wewe unachukua jina alafu hujui. Joshua alikuwa nani? Joshua alikuwa nani? Joseph. Watu wane. Esther.
Yoshua alikuwa nabii.
Joshua alikuwa nabii.
Yoshua alikuwa nabii mkuu.
Joshua. Tunamfahamu Joshua? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi?
Mose.
Musa. Kweli? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Nikisema hivi kazi simeshajibu, mbona msikie? Brianna.
Yoshua.
Joshua aliwapeleka Waisraeli. Tunasoma katika kitabu gani?
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka.
Kwamba Joshua aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi. Tunasoma katika kitabu gani? Unataka kujibu?
Luka.
Injili katika kitabu cha Luka. Wameshaambizana tayari. Maana naona katekista yuko pale mbele.
Tunasoma katika kitabu cha Yoshua.
Katika kitabu cha Yoshua, wewe naambia huko na pale kuna katekista na huenda mnaibia bwana. Siibie mtihani wa katekista. Nitatoa swali gumu alafu mtasema mjibu wenyewe. Joshua tunasoma katika kitabu cha, kwa hiyo huko ndio tunakomfahamu Yoshua ni nani. Sawa? Umeelewa? Umeelewa hiyo sio? Nani aliwatoa Waisraeli Misri? Hele.
Musa na Haruni.
Musa alisema Musa na Haruni unamaanisha ni nani?
Musa.
Ni Musa, sawa? Musa, sawa? Haya, tunaendelea. Mmepokea sakramenti ngapi mpaka leo? Na wewe?
4. Kitubio, ubatizo, Ekaristi Takatifu.
Ya nne. Ya nne.
Kipaimara.
Kipaimara. Kumbe mmepata kipaimara?
Kitubio, ubatizo na Ekaristi Takatifu.
Tunaanzaje sasa? Unaanza kutubu alafu ubatizo.
Hapana, kwanza ubatizo, kitubio, hapo Ekaristi Takatifu.
Sawa. Mmepakwa mafuta mara ngapi katika sakramenti hizo mlizopata?
Mara moja.
Mara moja. Mafuta gani?
Takatifu, sio? Kwa mara moja Krisma, una uhakika? Doreen.
Mafuta ya katekumeni.
Umepaka mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja mafuta ya katekumeni.
Tumepakwa mafuta mawili, mafuta ya katekumeni na mafuta ya Krisma takatifu.
Kwa hiyo ni mafuta mmepakwa mara na mafuta ya Krisma na mafuta ya Krisma mlipakwa wapi? Kwenye macho, kwenye midomo?
Kwenye paji la uso.
Paji la uso. Ya katekumeni mlipakwa wapi? Joseph.
Kifuani.
Kifuani. Kwa hiyo mmepakwa mara mbili, sio? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa? Nauliza mara nyingi swali hilo lina maana yangu. Brian.
Kuna aina ya mafuta aina mbili.
Aina mbili.
Kuna aina ya mafuta aina tatu:
Aina tatu, yataje watoto? Yataje.
Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni. Kuna aina tatu za mafuta katika kanisa: mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni na mafuta ya upako wa wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Katika mafuta hayo matatu, aina tatu hizo, ni mafuta gani yanakanyagwa? Betha. Haya wewe. Ni mafuta gani yanakanyagwa?
Hakuna.
Yanapakwa.
Yanapakwa. Nani anaenda kukanyaga mafuta? Nyosha mkono. Eh? Unajua kama unakanyaga kitu ni kitu ulichokidharau eh? Hakina maana na wewe unakanyaga. Sawa eh? Ndio maana kuna viatu vya kwenda navyo chooni, lakini unakanyaga mafuta. Mkatoliki mzima, kuna Mkatoliki amewahi kukanyaga mafuta? Na mshangae au nyie mshangae? Yaani Mkatoliki kabisa amepata mafundisho, anajua nimepakwa mafuta ya Krisma takatifu. Kwanza katika ubatizo, pili katika kipaimara. Halafu anaonekana anazengea zengea kukanyaga mafuta mengine. Ni mafuta gani? Anayozengea zengea ni mafuta gani? Nasema anayezengea zengea anakanyaga mafuta gani? Ya nguruwe au mafuta gani? Mimi siwezi kujua. Lakini mafuta ya aina. Kwa hiyo ukiona Mkatoliki anaenda jua amekengeuka, sawa eh? Umeelewa watoto? Sasa anaenda kukanyaga mafuta, anakanyaga mafuta gani tena? Mafuta yako aina tatu Katoliki. Hayo nayo wayavizia ya nini hayo? Na mafuta yote kama Wakatoliki kunapakwa, sawa eh? Nitajie sakramenti mbili za huduma.
Henrik.
Baba na mama.
Baba na mama. Ina ngazi mbili, baba na mama. Katekista alishawaambia. Katekista wajanja wamekaa huko hii. Ehe. Neema.
Ngazi mbili.
Yeah.
Ngazi mbili.
Moja.
Uchumba na ndoa.
Hakuna lolote. Wewe nani alikwambia kupiga makofi hapo? Sakramenti ya ndoa haina ngazi. Yenye ngazi ni sakramenti ya ambazo ni sasa. Kwa hiyo nyinyi mna nani tu hapa. Haya. Daraja takatifu na ngazi hizo tatu. Shemasi anapakwa mafuta na nani? Angela.
Askofu.
Anapakwa mafuta na askofu.
Na padri.
Na padre.
Na padri.
Na padre.
Shemasi hapakwi mafuta.
Shemasi hapakwi. Ndio jibu. Tunaendelea. Katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa, padre anavaa mavazi ya rangi gani? Katika adhimisho la sakramenti ya mpako wa wagonjwa, padre anavaa mavazi ya rangi gani? Lightness.
Katika upako mtakatifu wa wagonjwa, padre anavaa vazi jeupe.
Nyeupe. Neema.
Anavaa vazi jekundu.
Jekundu. Norin.
Kijani.
Kijani. Sasa natamka tu umejifunza. Haya, huku mnakosema kwamba mliambiwa na katekista. Haya, nani anaonyesha? Haya, Malik.
Na zambarau.
Zambarau. Na katika kitubio? Kitubio.
Zambarau.
Zambarau. Sherehe ya Pentekoste
Nyekundu.
nyekundu. Majilio
Zambarau.
zambarau. Kijani majilio, umesema zambarau wewe. Kwaresima Humphrey.
Nyekundu.
Nyekundu. Kwaresima Laurent, Kwaresima zambarau.
Zambarau.
Pasaka
Nyeupe.
nyeupe. Pasaka nyeupe. Haya, adhimisho la sikukuu ya shahidi wa imani Johnson nyekundu. Ni kweli. Samson alikuwa nani?
Mwamuzi.
Mwamuzi. Mbona hawajakupigia makofi kweli? Tunasoma katika kitabu gani?
Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Nitajie mwamuzi mwingine.
Sara.
Sara kweli?
Othnieli.
Mtume wa Yesu ambaye alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti.
Sawa. Tunasoma katika kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani?
Mitume.
Matendo ya, usiseme tu mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Unasema tunasoma katika kitabu gani? Mitume. Mitume wapi sasa? Wa dunia ya leo. Matendo ya Mitume. Haya, swali la mwisho. Paroko wenu anaitwa nani? Taja wote. Hamna lolote. Hebu ataje moja moja kwanza. Neema. Nani amesema?
Padre Evodius.
Wamesikia eh? Nani?
Padre Evodius.
Nyie mmesemaje? Sasa kumbe mlikuwa mjui. Nyie mmesema anaitwa Evodius. Wakawapigia na makofi. Ni padre, sawa eh? Msiseme tu Evodius, ni padre. Na paroko msaidizi anaitwa nani? Mmoja anajibu. Christopher.
Padri Karolo Benadeta Daniel Kavinji.
Kigango hiki kinaitwaje?
Kigango hiki kinaitwa Mtakatifu Joakim na Ana.
Sasa Joakim na Ana hajamaliza Elizabeth.
Mtakatifu Joakim na Ana.
Wapi?
Kigamboni.
Mbezi Beach, Malawi.
Kigango cha Watakatifu Joakim na Ana.
Wapi? Mbezi Beach.
Kigango cha Mtakatifu Joakim na Ana Kibamba.
Imeeleweka hivyo? Panaitwaje hapo? Haya, tuishie hapo hapo. Ngoja kwanza niendelee na swali langu la mwisho bado. Kanisa kuu. Kanisa kuu. Kanisa kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaitwaje? Asante. Caroline.
Kanisa Kuu la Jimbo Kuu la Katoliki Dar es Salaam linaitwa Kanisa la Mtakatifu Yosefu.
Aha. Mkuu wa kanisa, mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani, Rosemary? Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani, Rosemary? Mkuu Brian.
Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Aha. Sasa la mwisho kabisa. Nani anajua kuungama? Nani anajua kuungama? Wewe hujui kuungama? Sasa mbona hujanyosha? Nani anajua kuungama? Nyoshe mkono. Mbona wewe unyoshe? Wewe unajua kuungama? Sasa Yesu. Wewe utakuwa wasiwasi. Mama huyu tueleze.
Padri
Yaani wewe elezea tu hatua.
Msalaba.
Basi sali sala ya kutubu.
Mungu wangu, sala ya kutubu. Mungu wangu, natubu dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukiza wanadhambi, wala sitakosa tena.
Ambao